Swala letu la kuridhishana chumbani linaenda pale pale. Na ndani kuna watu, kuna wanaume, yeye akishafika kavua suruali yake, wewe ndo mwanamke wako. Kavua suruali, nguo katupa pale, anarukurukia kama farasi dikwa. Hajui una hisia wala una hisia. Ninasema vitu vilivyonikuta mimi.
Emax Media man, usiache kusubscribe man, nawaambia ukweli man, mtu asiye subscribe man, namkamia man, na nikikukamia man uamki man. Naitwa Bonsina man, aka Malila Boy man. Alafu nani unajua naitwa sasa hivi man? Luta Khan, Luta man, Bombo Cat, yo man, Meme man man, Lepo Khan. Nawapenda sana man.
Wastara, kwa kumalizia malizia kuhusiana na swala zima la mahusiano, asilimia kubwa watu wengi sana wamekuwa wakiumia sana kuhusiana na mahusiano, lakini pia wewe umekuwa ni mtu ambaye umejitoa kuwafundisha.
Of course kusema kweli nimewafundisha watu wengi ya kukutana na watu wenye changamoto karibu miaka 9 za mahusiano, japo hata pengine mimi ya kwangu yanateleza nateteleka, lakini mara nyingi sana huwa najua hatima yangu ya mahusiano yangu, nakuwa najua, na ninapoingia tu nikakaa na wewe kwenye mahusiano muda kadhaa, tayari nakuwa nishakusoma, hunipi shida, tunaenda vile unavyotaka. Na ukiwa sio yule na kujua wewe mjomba sio yule, huyu ni mwingine huyu, nitakupeleka kule kule ulikojipeleka wewe. Ushaelewa vizuri. Lakini mwisho wa siku ni vizuri mtu kujitambua anataka nini kwenye mahusiano. Kwa hiyo binafsi natamani ni washauri wanawake wengi, na sio wanawake, hata wanaume, na vile vile mimi sifatu na wanawake tu, hata wanaume. Mwanaume anakuja kukulilia mke wangu anaondoka, umefanya kosa gani? Hebu nielezee. Mtu anakuelezea hoja wanaume zima linalia kwenye simu, lakini kwa sababu yeye aliona ndo ashafika kwa yule mwanamke, ghafla tu mwanamke akibeba mizigo yake anavurugiwa yule. Lakini wakati yeye kajiona kafika, akaona mwanamke hapa hawezi kutoka, hata nifanye majongo gani, huu si wangu. Kumbe kajisahau kwamba yule naye ana moyo wake, moyo wake ni wake na wako ni wako. Siku moyo wake ukichefuka, mmemalizana. Ushanielewa? Na nishafika hatua ya kwenda kukaa mke hapa mume hapa, kuwajenga, kuongea nao, kuwafunulia, yani vimfano tu vichache na hapa vya maisha yangu. Wao wanasema da, hapana, si hatujapitia hivi, hatujapitia mtihani. Kuna siku nilikuwa naongea hivi kwenye TV, naongelea mahusiano kidogo tu, kesho yake mtu akanipigia simu, kanambia, dada, asante, umefanya tumeelewana na mke wangu, tulikuwa tunapishana tu, hatuongei, tumenuniana karibu miezi 3, lakini nilivyokusikia tu, asante, tunakushukuru sana, endelea hivyo hivyo kutuhamasisha, kutuelimisha kwa sababu bado sisi pia hakuna anayejua, wala hakuna mwalimu wa mapenzi hayupo, wala kocha wa mahusiano hayupo.
Yupo mwalimu.
Tunapapatua tu, unafanya kwa uelewa wako, unachokiona, unajaribu kumjenga mtu na yeye kwenye uelewa mahusiano ni nini hivyo, na hatima yake anataka nini, nini hataki, ajitengeneze yeye mwenyewe, haijalishi ni binti au ni mama kama mimi ameshaolewa anaenda kukutana na mapenzi mengine. Lazima wewe mwenyewe uwe na mipaka yako. Haijalishi unaenda kuwekwa ndani kama gunia unalishwa, au unaingia kwenye mahusiano ukiwa na shughuli zako, au unaingia kwenye mahusiano wewe unahudumia mwanamke, unahudumia. Hivyo vitu vyote havijalishi. Una haki yako na mipaka yako, misimamo yako na malengo yako au kusudio lako katika mahusiano. Hivi vitu lazima mwanamke yoyote avijue. Ukivijua havikupi shida, kwa sababu hata mwanaume unayemtaka utajua aina gani ya mwanaume unayemtaka. Umeshaelewa vizuri? Na kama unaingia kwenye mahusiano, hata kama unajua mahusiano hayana mwisho, yaani tayari ushajua, si unajua una vitu vyako unavyovijua mwenyewe ulivyovijiwekea. Kwa hiyo unaviona kwamba haya hapa hapa haya vipo. Kwa hiyo unaenda tu kwa sababu hujajisikia kuvunja yale mahusiano wakati huu. Ila unajijua fika kwamba hapa hamna kitu. Inabidi mtu unapokuwa umejitambua, ni rahisi wewe mwenyewe kujiona, kuangalia na wewe mapungufu yako. Kama bado unahitaji yale mahusiano, kuangalia labda kuna kitu nakosea mimi, Ngoja niangalie mapungufu yangu, nijaribu kuyarekebisha ili nione mwenzangu naye labda atarudi kwenye mstari. Ushaelewa? Kwa hiyo mahusiano sio tu kuvunja, amelala ameamka amevunja. Ana makosa yake, mwambie, na wewe pia kuwa muwazi. Ushaelewa? Tatizo ni kwamba tunaficha ficha sana mambo ya ndani, na mambo ya ndani ndio yanatufanyaga tunaharibikiwa kwenye ndoa. Nikisema ya ndani, ya ndani ya chumbani.
Kwa tunaficha tunataka tufanyaje?
Aha. Mimi wewe umeshanioa, tushavuana nguo, tunajuana vizuri na kujua mvi zako zimekaa wapi, kidole gani kinakucha ndefu, kipi kinakucha fupi. Sawa? Na nimekubali hayo maisha na wewe umekubali. Kwa hiyo ili tuende sawa, tuwe na furaha, lazima kila mmoja ampe kile anachokitaka mwenzie. Simaanishi visivyostahili wala visivyoruhusiwa na Mwenyezi Mungu avitoa. Ninachomaanisha kwamba kuna kitendo umefanyiwa wewe hujaridhika. Sema. Kuna kitu unakitaka ufanyiwe lakini unaona yule mwenzio hakijui. Lakini wewe ndio unakijua. Sasa usiposema yeye atajuaje? Ushaelewa? Kuna aina ya mapenzi fulani unayataka lakini pale ulipo hayapo, huyapati. Sema. Umenielewa vizuri? Hujatosheka, sema. Ukisema hata kama hamtaendelea na tendo lenu, lakini kunaweza kukatoka maneno yakakuridhisha vile vile, hujatosheka lakini ukaridhika. Ushaelewa vizuri? Na makosa tunapokosea, kwanza tujiangalie makosa yetu tunayoyakosea. Pili, tuangalie na wenzetu wanaotukosea. Ushaelewa? Lakini unakuta kwamba mwanamke akimkosea mwanaume anakuwa chini. Kwa hiyo vitu anavyofanyiwa vipendi vyote anaridhika. Uelewa? Akipandishwa kitandani akilala kama farasi anakubali. Akilala miguu juu, miguu juu kichwa chini anakubali. Atakavyopelekwa hivyo hivyo, kwa sababu labda yeye ana makosa fulani. Anakuwa yupo sawa, hali furaha hana tena. Lakini unapokuwa muwazi, nimekosea hiki na wewe umekosea hii, basi aisha, tunabadilika kuanzia hapa hapa na hapa. Lakini swala letu la kuridhishana chumbani linaenda pale pale. Na ndani kuna watu, kuna wanaume yeye akishafika kavua suruali yake, wewe ndio mwanamke wako. Kavua suruali, nguo katupa pale, anarukurukia kama farasi dikwa. Hajui una hisia wala una hisia. Ninasema vitu vilivyonikuta mimi. Hapa siigizi.
Okay, sawa. Wastara, naona tunaenda mbali sana. Okay, sawa. Mpenzi mtazamaji, tulikuwa bana na Wastara Sajuki. Amekuwa ni mama ambaye anatoa elimu ya mahusiano kwa wale ambao at least mmekuwa na consequence kwenye mahusiano. Kama una tatizo lolote kwenye mahusiano, una hauelewani na mpenzi wako, labda kuna kitu chochote ambacho unaona kabisa mpenzi wako anakufanyia tofauti, unaweza kumtafuta bwana Wastara Sajuki kwenye akaunti yake.
Wastara 84. YouTube channel yangu ni Wastara Foundation. Kote huko ukiingia utanipata, utapata contact zangu za simu na tutaweza kuongea. Ikibidi unahitaji lazima unione hivyo, ushauri kwenye simu tutaongea, tutafika mwafaka tu kwa tatizo lako ambalo unahisi hili linahitaji msaada. Kwa hiyo binafsi nawakaribisha. Yeah.
Okay, sawa. Bwana, tulikuwa bwana na mama yetu Wastara Sajuki. Nadhani huenda ukaenjoy kuhusiana na swala zima la mahusiano, au sio? Lakini pia nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Yes. Naona mama yetu hapo amependeza kinoma noma, au sio?